Asante. Kwa hivyo Mungu alibariki hili kanisa pamoja na viongozi wake wote tunapozidi kumtangaza Mungu katika sehemu hii, kwa sababu nyinyi ama sisi ni taa na nuru ya ulimwengu. Now, hebu na tuombe. Baba na Mungu mwema, kuwa pamoja na kila mmoja wetu tunapofungua neno lako takatifu, uwe kiongozi wetu kwa mambo yote. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Topic inasema ya sermon inasema the faith of the demons. The faith of the demons. Imani ya ma Bwana asifiwe. Imani ya nini? Nenda mutaki kusema ama mnaogopa hii imani ya mashetani? Imani ya nini? Ya mapepo. Imani ya mashetani. Na tunasoma kitabu cha James, kitabu cha Yakobo, kitabu cha James 2 fungu lake la 19. Na wazee mlisema ninaitwa na haya, ninaassume kila mtu ananijua. Ninaitwa Pastor Kimathi wa Ntomboroti. Bwana asifiwe. Kim Mboroti. Lakini jina lenyewe ni Ntomboroti. Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo ndilo jina langu. Kitabu ni James 2 verse 19, lakini tutasoma kuanzia 14. Naomba niseme mambo mawili matatu kuhusu kitabu cha Yakobo. Kuhusu kitabu cha Yakobo. Ni nani huyu mtu anapigaka kengele anaitangwa aje? Timekeeper mzuri. Nani timekeeper mzuri? Ayubu. Asante. Saa hii ni saa 6 na dakika ngapi? 3? 3. Na ninataka kuhubiri for only 40 minutes. Kwa hivyo tunafaa kumaliza saa ngapi? Bwana wa Mungu wa mjamu. Ninafaa kumaliza saa ngapi? 43, si ndio? Kwa hivyo na 35 unipigie kengele ama unishow. Yeah, asante. Kuna mwingine niliambia hivyo nikiwa Mwiteria. Nikamwambia ikifika uniambie. Hakuniambia. Nikajikuta nimehubiri 1 hour. Unajua unaweza hubiri nao watu waanze kuomba Mungu fanya nini? Umalize. Hapana, sasa mimi nataka kuhubiri. Kidogo hivyo ikifika 35 hapo ufanye nini? Unionyeshe. Hata naweza maliza before hiyo 35 ifike. Na kitabu cha Yakobo ama James. Kitabu cha Yakobo kimeandikwa na huyo mtu anaitwa Yakobo. Huyu Yakobo ni ndugu yake Yesu. The brother of Jesus. Ni ndugu yake Yesu, ambaye wakati Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu hakuwa anaamini Yesu. Lakini baada ya kifo cha Yesu, kufa na kufufuka, alikuja kumwamini Yesu. Huyu mtu aliyekuwa akiitwa Yakobo alikuwa mojawapo ya sect ama kikundi moja cha Wakristo waliokuwa wakiitwa Essenes. Essenes. E S S E N E S. Essenes. Kulikuwa na vikundi vingi vya Wakristo baada ya Yesu. Kuna wengine walikuwa wanaitwa Hellenistic Jews. Hao ni Wayahudi ambao walikuwa Wakristo lakini walikuwa wakiongea Kigiriki. The Greek speaking Christians, Hellenistics, pia walikuwa Wakristo.
Kulikuwa wengine walikuwa wakiitwa proselytes. Proselytes ni watu ambao hawakuwa Wayahudi, lakini walikuwa wamebatizwa na wakakubali Injili ya Kristo. Kulikuwa na Mafarisayo, si mnajua Mafarisayo, Pharisees. Na kunakuwa na wengine walikuwa wakiitwa the Sadducees ama Masadukayo, ambao walikuwa wanasema ya kwamba hakuna ufufuo wa nini? Wa wafu. Sasa kati ya hizo vikundi mingi kulikuwa na hao waliokuitwa Essenes, ambao Yakobo ndugu yake Yesu alikuwa mmojawapo wa hiyo kikundi. Hawa watu walijulikana kwa maisha ambayo yalikuwa yanaitwa ascetic living, ana maisha ya kujinyima. They were known for abstinence. Abstinence ni nini? Hamjambo. Abstinence ni kujinyima vitu mingi. Walikuwa wanajulikana kwa kujinyima. Hadithi inasema huyu Yakobo ndugu yake Yesu, he drank no wine or strong drink. Hicho kikundi chao cha Essenes hawakuwa wanakunywa pombe wala drink yoyote ambayo ilikuwa nini? Ni nzito. Tuko pamoja watu wa Mungu. Number 2, hawakuwa wanakula nyama. They ate no meat. Hawakuwa wanaoga wala kujipaka mafuta. Hichi kikundi. Na hawakuwa wananyoa nywele zao. Huyu ni Yakobo anayeandika hiki kitabu, ndugu yake Yesu. Na walikuwa wakiitwa the just. Ni watu waliokuwa wanajulikana sana kuwa na haki sana iliyokuwa imepita kiasi. They were known for excessive righteousness. Huyu aliyekuwa akiitwa Yakobo, ndivyo walivyokuwa wakifanya. Na nimesema ya kwamba huyu ni ndugu yake nani? Yesu. Wakati ambapo Yesu alipokuwa katika ulimwengu huu hakuwa anaamini Yesu. Nakumbuka kwamba unaposoma kitabu cha Mathayo 12 fungu lake la 46 mpaka 49 huko, kuna siku moja Yesu alipokuwa akihubiri mahali pamoja na wana ndugu zake Yesu na dadake Yesu, wakaenda wakaitana Yesu na mama yake, wakaita Yesu. Yesu akaambiwa, mama yako, ndugu zako na dada zako wanafanya nini? Yesu akasema namna gani? Ndugu zangu, mama yangu na dada zangu ni wale wanaofanya mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Kwa sababu pia Yesu alikuwa na ndugu na dada. Alikuwa na ndugu na dada waliokuwa wakubwa kuliko nani? Yesu. Kwa sababu Yusufu babake Yesu alikuwa na mke mkubwa aliyekuwa amekufa kabla ya kumchumbia nani? Maria. Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Sasa hapo walikuwepo. Hata yule ambaye ameandika kitabu cha Yuda pia alikuwa ndugu yake nani? Yesu. Hawakuwa wanaamini Yesu mpaka Yesu akasema, ndugu yangu, dada yangu ni wale ambao wananiamini. Huyu Yakobo alipofanyika Mkristo na akaamini mambo yake Yesu Kristo, aliweza kuingia katika uongozi wa kanisa hilo. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 15, wakati wa mkutano uliokuwa kiitwa the Jerusalem Council, unaposoma 15 kuanzia fungu lake la 13, utakuta kwamba yule aliyeongea katika hicho kikao kama General Conference wa nyakati hizo ni huyu aliyekuwa akiitwa Yakobo, ndugu yake nani? Yesu. Ndiye aliyekuwa, in fact alikuja kufanyika kiongozi wa kanisa. Na hadithi inasema ya kwamba Hata wakati ambapo kina Petro na wengine walikuwa wanasumbuliwa sana na serikali na pia dini ya Kiyahudi, yeye ndiye aliyekuwa amewaficha na akaweza kuwahifadhi. Kuna kitu kimoja ambacho Yakobo alikuwa ameamini. Yakobo aliamini ya kwamba katika kufanya kazi ama imani ambayo inafanya kazi, faith that was working, imani iliyokuwa ikifanya kazi. Wengi wanasema ya kwamba Yakobo na Paulo wanatofautiana kwa sababu Paulo anaonekana akiongea sana kuhusu mambo ya imani, lakini Yakobo anaongea sana kuhusu mambo ya matendo ama works. Lakini ukweli ni kwamba hawatofautiani. They don't contradict each other. Mtu mmoja akasema Biblia, the Bible does not contradict itself. Na mahali ambapo unapata ya kwamba Biblia inajikanganya or the Bible contradicts itself, that contradiction is not in the Bible, it is in your mind. Bwana asifiwe. Ukiona kuna mahali ambapo Biblia ni kama inapingana, Biblia ipingani. Kupingana kuwa katika nini? Akili zako. Kwa hivyo walikuwa wakiongea kitu kimoja, lakini jambo kubwa la Yakobo ni kwamba imani ambayo haina matendo imefanya nini? Imekufa. That is the real thing. Na ndio maana sasa anasema mnaamini ya kwamba kunaye Mungu nani? Moja. Anasema ni vizuri, unafanya vizuri. Kwani ni vibaya kuamini ya kwamba Mungu ni mmoja? There is nothing wrong with that. Hata ndugu zetu, kuna ndugu wengine ambao wameanza kutoka kanisani wakisema sisi tunasema Mungu ni wangapi? Ni watatu. Wao wanasema Mungu ni moja. Ukweli ni kwamba Mungu ni moja, lakini huyu Mungu aliye mmoja ameweza kujielezea katika watu wangapi? Watatu. God the Father, the Son and the Holy Spirit. Ya kwamba Mungu ni moja. God is one, one in nature. Lakini persons ambao wako ndani ya Godhead ni wangapi? Watatu. Ambao ni watatu. Na ili sisi tuweze kuelewa katika kueleza katika hali ya mwanadamu. Sasa Biblia inasema kwamba mmoja ni Mungu Baba, mwingine Mungu Mwana, mwingine Mungu Roho Mtakatifu. Sasa katika akili zetu ndogo ambazo zimepungukiwa, unaposikia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, unasema huyu Mungu Baba ndiye mkubwa, huyu wa pili ndiye mkubwa kidogo, huyu mwingine watatu ndiye mdogo nini zaidi. Hapana, sio hivyo. Tunasema wote wako na divinity, wako na essence ama the nature of divinity. Bwana asifiwe. Sasa anawaambia ikiwa mnaamini ya kwamba Mungu ni mmoja, mnafanya nini vizuri? You do well. Tena anasema even the demons wanaamini, na zaidi ya kuamini wanafanya nini? Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Ni nani kati yetu hapa ambaye ameamini Mungu mpaka akatetemeka? Hey. Hapo jambo kanisa la Mungu, ya kwamba wewe unaamini ya kwamba kuna Mungu. Yakobo anasema hilo haina shida, kwa sababu wale ambao ni mashetani, demons, they also believe the way you believe. Na zaidi ya hiyo wanafanya nini? Nje na nabi. Bwana asifiwe. Ya kwamba mashetani pia na wao wanafanya nini? Wanaamini nani? Mungu. Zaidi ya hiyo, wanaposikia jina la Mungu wanafanya nini? Wanatetemeka. Sasa wewe sikia, nataka kuangalia jinsi ambavyo mwandishi katika lugha anasema Ni anasema kuna Biblia zingine zinasema ya kwamba, hii yangu inasema even the demons believe and tremble. Kuna tafsiri nyingine ya Kizungu iko na any other word. Hii hapo kwa kutremble. Kutremble. Kuna ingine zinasema and they shudder. Yaani mapepo yanaamini to the extent ya kwamba wakisikia jina la Mungu wanafanya nini? Wanatetemeka. Sikia. Verse 20 anasema, tutarudia hapo tena. Verse 20 anasema, but do you want to know, O foolish men, that the faith without works is what? Is dead. Ni kwa nini mapepo wanaamini Yesu, wanatetemeka, lakini wanazidi kuwa mapepo? Mama Kamudu. Yaani demons ambao ni malaika wale walioanguka wanaamini, they have faith, wanaamini huyu Yesu, wanaamini kuhusu Mungu, na hata wakimsikia wanafanya nini? Lakini bado ni mashetani. They have never changed. Yaani mashetani wanajua upendo wa nani? Wa Mungu. Wanajua hukumu ya nani? Ya Mungu. Wanajua imani ya nani? Ya Mungu. Haya yote wanaamini, lakini hiyo kujua kwao yote haijawahi wafanye wasikue nini? Wasikue nini? Mashetani. They are still demons. Ndio maana sasa anasema, ewe mtu mjinga, hujui ya kwamba faith that was works, it is what? Dead. Hebu tuanzie 14. Naenda kuna Biblia ya Kiswahili ama nisome kwa Kizungu yangu. Soma.
Yakobo 2:14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Inasema
Je, ile imani yaweza kumuokoa?
This is very simple. Yakobo anauliza, mtu akisema ya kwamba ako na imani lakini hiyo imani haina matendo yoyote, je, hiyo imani inaweza ikafanya nini? Ikamuokoa? Bwana asifiwe watu wa Mungu. Hii imani inaweza okoa? Haiwezi okoa. Sasa ndio anaita tunapoendelea imani ya nini? Ya mashetani. Sababu unaamini ya kwamba Mungu yupo. Unaamini ya kwamba Mungu yupo. Unaamini kila kitu. Unafanya kila kitu. Lakini hiyo imani haijawahi kukubadili. Sikia. Mwandishi mmoja anasema, you believe, ambayo in Greek ni pistis, anasema it is intellectual belief or acknowledgement, lakini si imani ambayo inabadilisha mtu. Sijui kama mnanielewa. Imani isipobadilisha mtu, hiyo sio nini? Imani. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Zakayo. Zakayo alikuwa mtoza ushuru tena mwizi. Alipoambiwa na Yesu, shuka leo nitakula kwako, Zakayo alifanya nini? Alishuka. Na aliposhuka akasema, ikiwa mimi nimenyang'anya mtu nitamrudishia mara ngapi? Mara 5 ama 6? Mara ngapi? Mara 4. Alafu nusu ya nini? Nitagawia nani? That is inaitwa transformative faith. Ni imani ambayo inabadilisha maisha ya nani? Ya watu. For example, ya kwamba sisi Waadventista wa Sabato tunaamini ya kwamba hivi karibuni Yesu anafanya nini? Anakuja. Then hiyo imani ambayo unaamini haya maneno It does not change you in any way. Ni kana kwamba wewe hauamini. Niliambia watu siku nyingine, ukiwa na sherehe unafanyanga aje? Ukijua ya kwamba uko next Sunday uko na harusi, uko na sherehe, utafanya namna gani? Si unajipanga? Kwa sababu kuna kitu ambacho unafanya nini? Unatarajia. Sasa jambo la kushangaza ni kwamba sisi ambao tunangojea kuja kwa nani? Kwa Yesu. Na tunasema si hata hapa tuliulizwa kwa wale ambao walikuwa nucleus na wengine. Siliuliza sijui unaamini nini? Unasema nini? Ndio ninafanya nini? Unaamini ya kwamba mwili wako ni hekalu la nani? Utautunza. Alafu jana ulikula nguruwe. Bwana asifiwe. Si hiyo ndio imani inaitwa, si imani sasa ni imani ya nini? Yaani unasema ninaamini. Unasema nifanya nini? Ninaamini. Sijui unaamini ya kwamba mtumishi wa Mungu Ellen White nabii wa nani? Wa Mungu. Ndio ninafanya nini? Baada ya hiyo unakuja hapa unasema huyu mama sifanyi nini? Simuelewi, sifanyi nini? Simutaki. Unaamini ya kwamba utakuwa umejiunganisha na kanisa la Masalio, kanisa la nani? La mwisho. Unasema nifanya nini? Nimeamini. Unaamini ya kwamba hili kanisa lote la ulimwengu na pia kanisa la Ambassador lipo hapa kwa ajili ya kuhubiria nini? Wengi. Unasema nifanya nini? Unapoitishwa pesa ya effort unasema sifanye nini? Hiyo ni imani ya nini? Bwana asifiwe. Ni imani ya nini? Unaamini, lakini hiyo imani haina tofauti yote, ni imani ya nani? Ya mashetani ambao wanaamini Mungu ni nani, tena wanatetemeka, but they are not doing anything to change their hearts. Unaposoma kitabu cha Marko, hatutasoma Marko 5. Kuna mtu mmoja ambaye Yesu alikutana na yeye. Na huyu mtu, this person was possessed. Alikuwa amepagawa na nani? Na mashetani. Na mashetani wakamtambua Yesu. Na walipomwona Yesu, wakaenda kwa Yesu. Yaani shetani akiwa ndani ya nani? Ndani ya mtu. Na wakaanza kuongea na Yesu. Sasa wanaambia Yesu, oh Yesu, wewe tunakujua wewe ni mtoto wa Mungu aliye wapi? Yaani hata mashetani yanajua kwamba Yesu Kristo ni mtoto wa Mungu aliye wapi. Sasa wewe unafikiria wewe kuamini Yesu kunatisha nani? Shetani. Hiyo unayoamini hata yeye anafanya nini? Anaamini. The only difference between your faith na faith ya nani? Ya shetani ni kufa. Bwana asifiwe. Sasa shetani akaenda akaambia Yesu, we know you. Tena naambia Yesu, oh Yesu, usitutese. Yaani shetani iko ndani ya mtu inamtesa. Lakini sasa tutafanya nini? Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Yaani mashetani yanaamini Yesu na yanamjua Yesu. Tena yanajua kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye wapi, lakini bado ni mashetani. Bado ni nani? Bado ni mashetani. That is how baada ya sisi kuokoka, kubatizwa miaka mingi, I am very sorry to say many of our faiths bado ni imani ya nani? Imani ya nini? Imani ya mashetani. Kwa sababu bado ile chuki tuliyokuwa nayo bado tuko na nini? Tuko nayo. Ni kuimba tu tunaimba. Ni kuhubiri tunafanya nini? Tunahubiri. Lakini imani bila nini? Transformative. Yaani ni imani ambayo imefanya nini? Kwa sababu imani inapoingia katika mtu, it must do something. Imani unapoamini lazima sasa ifanye nini? Kitu. If faith does not do anything, that is a dead word. Na hapa anasema, in fact mtu akuja kwako ako na njaa, mimi kile ambacho ninahitaji ni chakula, umwambie hebu tupige magoti tufanye nini? Na mwambie hena Mungu atafanya nini? Umesaidia huyo mtu. Umesaidia huyo mtu.
Sasa kwa hivyo hii imani yetu hii imani ya kuimba, hii imani ya kuhubiri, sijui imani ya kufanya nini, oh kufanya kazi ya Mungu, haishtui shetani if the faith that we have does not change our what? Our lives. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema. Kwa nini nimewakalia ngumu? Hapana, ni ukweli. Ni ukweli. Imani ambayo nilikuwa unajua saa hii ukiwa na sherehe mwezi wa 8 ama mwezi wa 7, unaweza panda viazi na zitumika wakati wa nini? Wa sherehe, si ndio? Toa ni kwa chini kwa kanani wewe badala kununua. Inabasi ninasema ikiwa kuna kitu ambacho unatarajia, na sisi kile kitu ambacho tumetarajia ni kuja kwa nani? Simesikia what happened ni California ama ni Florida? Ah, nyinyi hamsomangi. Hamjambo watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hii mambo imejaa hapa kwa nini, kwa Facebook wapi? Los Angeles huko California. Na nilipokuwa nikisoma unakuta ya kwamba mtumishi wa Mungu Dada White alitaja ya kwamba siku moja kutakuwa na nini? Tena akataja those cities by the what? By their names. Yaani mambo ambayo yanatendeka katika ulimwengu huu. Huwezi ukafikiria kwamba kama next year Yesu atakuwa amefanya nini? Amerudi. Lakini hiyo kujua yote ambayo tunajua, we are still the what? The same people. Wale wale tu tuliokuwa. Lakini tunaamini tu sisi ni kanisa la nani? La Mungu. Na ya kwamba Kristo anakuja hivi karibuni. But that does not change in any way maisha ya nini? Maisha yetu. 15. 2:15. 2
2:15 Yakobo.
inasema
Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Tunasoma 16, si ndio?
Nimesema
17.
vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo, imekufa nafsini mwake.
Ya kwamba imani isipokuwa na nini?
Na matendo imekufa.
Imefanya nini? Yaani hiyo imani imekufa. If Adventist faith does not change you, your faith is what? Is dead. Kama imani yako unaamini ya kwamba hii mambo ambayo ipo katika ile kanisa ni ya nini? Ni ya kweli? Ni ya kweli. It is in vain. Na asemi ni ya bure, imefanya nini? Imekufa. Amesema imekufa. Soma 18.
18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu.
Asante. Naomba niseme hivi. Tunaambiwa ya kwamba kile ambacho kinaokoa ni imani, sio matendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Tunaokolewa kwa neema kupitia kwa nini? Kwa imani. Kwa imani. Lakini naye Yakobo anasema nayo imani bila nini? Imefanya nini? Are they contradicting each other? No. Kwa sababu hii imani ili ifanye kazi, because faith works. Imani inafanya nini? Kazi. Yale matendo ambayo hayaokoi ni matendo ya mtu. Matendo ya nani? Ya mtu. Ninasema namna gani? Ya kwamba Paulo anasema ya kwamba hakuna matendo ya sheria yatakayofanya mtu aokolewe. Lakini pia Yakobo naye anasema matendo, imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Lakini sasa matendo ambayo yanaokoa ni matendo ambayo ndani yetu ni healthy growth ya kile ambacho Yesu amekiweka ndani yetu. Bwana asifiwe. Yaani Christ working in us. Kwa sababu mwanadamu, kwa sababu alianguka katika dhambi, hana uwezo wowote wa kutengeneza matendo mema. Lakini Yesu akiwa ndani yangu, Yesu akiwa ndani yako, ako na uwezo wa kutengeneza matendo mema. Kwa hivyo yale matendo yanayotendeka, na ndio maana sasa Paulo anasema kwamba mimi sina jambo lolote la kujidai ama la kujionea fahari. I have nothing to boast of. Kwa sababu chochote ambacho nimekifanya sio mimi bali ni nani? Ni Kristo. Ndio maana sasa Wagalatia 2:20 inasema ya kwamba 2:20 inasema namna gani? Wagalatia 2:20. Soma 2:20 inasema nini?
Wagalatia 2 fungu la 20.
Inasema,
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
soma vizuri.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo.
I have been crucified with who?
Christ.
Ya kwamba nimesulubiwa pamoja na nani?
Na Kristo.
Sasa wewe ukisulubiwa unaendelea kuishi ama umekufa?
Nimekufa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisulubiwa umekufa ama unazidi kuishi? Sasa anasema I have been crucified with Christ.
Christ.
Endelea.
Lakini ni hai
Sasa sikia, amesema mimi nimesulubiwa pamoja na nani?
na Kristo,
Na Kristo. Lakini jambo la ajabu ni kwamba niko nini?
niko hai.
Niko hai. Ako hai kwa sababu gani?
Wala si mimi tena,
Aha, sasa sikia, watu wa Mungu hamjambo. Ya kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, yaani nimekufa, lakini ninaishi.
hatujambo.
Lakini
Wala si mimi tena,
sasa sio mimi tena ninayefanya nini? Kwa sababu gani? Mimi niliposulubiwa na Kristo nilifanya nini? Niliisha. Nilifanya nini?
niliishi,
Niliisha. Sasa sio mimi. Kwa hivyo ikiwa kuna kitu ambacho kitatoka ndani yangu, sio nani? Sio nani?
sio mimi,
Sio mimi. That is why kuna tofauti ya matendo ya watu hapa kanisani na ya wale watu ambao hata wengine ni politicians na hao wengine. Utapata kwamba kuna watu wanaofanya matendo makubwa sana ya ajabu, lakini hawafanyi kwa sababu ya imani ndani ya nani? Ya nani? Ya Kristo. Na ndio maana Yesu siku moja alipokuwa anakaribia watu wakitoa sadaka na zaka na sadaka, akaona watu wanaleta mamilioni, mabilioni. Mama mmoja akaleta ndururumo. Yesu akasema kati ya hao wote nani amefanya nini? Nani ametoa mingi? Ni huyu. Kwa sababu gani? Huyu mama alitoa kwa njia ya nini? Ya imani. Ya imani. Wale wengine walikuwa wanatoa kwa sababu wako nazo mingi, tena walikuwa wanatoa kwa sababu waonekane na watu. Sasa anasema mimi nimesulubiwa pamoja na nani? Na Yesu. Sio mimi tena, lakini niko hai ndani ya nani? Umemalizia? Ehe, soma.
bali Kristo yu hai ndani yangu.
Sasa anasema yeye aliyeishi na baada mimi kufa, yeye aliyeishi ndani yangu ni nani?
Ni Kristo.
Sasa matendo mema atakapotokea ndani yako ni yako ama ni ya Kristo? Hayo ndio matendo yanayofanya nini? Yanayookoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwema na siku zote.
Siku zote Bwana ni mwema.
Sikia ya kwamba wewe when you surrendered to Christ, ulipomkubali Yesu ukafia nafsi, you died of self. Yesu akaingia ndani ya nini? Yako. There is no more you. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hakuna wewe, yeye aliye ndani yako ni nani?
Ni Kristo.
Ni Yesu. Kwa hivyo matendo mazuri yanapotokea ndani yako, who is doing them? Na Yesu sasa akiwa ndani yako, unapotaka kujiinua, kufanya nini? Kujiinua, he suppresses the self. Anakuambia wewe fanya nini? Jishushe. Afanye nini? But without Christ, utakuwa unahubiri, unasema ni nini fanya nini? Nimehubiri. Unasema hao kama sio mimi hawezi wakafanya nini? Wakaendelea. Lakini sasa anasema Yale ninayowafanya sasa. That is why Paul anasema I die daily. Ninakufa kila nini?
Kila siku.
Kila siku. Sasa anasema uhai nilio nayo ni uhai wa nani? Ni uhai wa nani? Ni uhai wa Kristo. And that is why ninaambianga watu hivi. The only thing, jambo lolote ambalo unaweza shinda nayo nani? Shetani. Watu wa Mungu hamjambo.
Hatujambo.
Mungu ni mwema. Unajua kama kuna shida kubwa ya ulimwengu ni dhambi.
Dhambi.
Ni dhambi. Dhambi ndio mbaya. Dhambi. Na kushinda dhambi ndio imekuwa jambo nini? Kubwa. Kwa sababu sisi kama wanaume dhambi iko kila nini? Sinajua vile kina mama wanavaa vizuri siku hizi. Na unafikiria sisi hatuangaliangi? Tunaangalia sana, si ndio? Lazima tufanye nini? Lazima tuangalie. Sasa dhambi iko kila nini?
Kila mahali.
Dhambi iko kila mahali, iko kila mahali. Lakini nilikuwa naambianga watu story siku moja, Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja I think ni miaka kama mingapi imepita. Ondari amuka. Yaani am I so boring mpaka Ondari amelala? Sasa siku moja nikaamua, siku moja I think ni miaka kama 6 7 ime ama 8. Nikasikia leo timu ya Arsenal inafanya nini?
Inacheza.
Na mimi nina yes.
Wewe ni fan.
Sasa nikaamua kwenda kuona Arsenal ikicheza na Chelsea. Na mzee Njoroge mahali ambapo nilienda kuona si mahali pazuri. Lakini Aziz anasema nitafanya nini? Nitaenda, nikaenda nikakaa chini. Ndakitathia. Ndakara nthi. Sasa nilipoketi chini ndio ni wakati wa game. Sasa there are so many, kuna watu wengi sana wamefanya nini? Hiyo ilikuwa game kubwa. I think it was in 2016 or 2017 hapo. Kulikuwa watu wengi sana wamekuja kuangalia hiyo nini? Hiyo game. Kwa hiyo ni bar ama ni nini? Ilikuwa na watu wengi. Ilikuwa na watu wengi. Sasa mimi nimeketi hapo na hakuna kitu ninakunywa. Sasa wale wasichana wanakuja, customer, umesaviwa, ume nini? Namwambia, ngojea kidogo.
Kidogo.
Ngojea kidogo. Sasa unaona vile watu wanazidi kuwa mingi, vile watu wanazidi kuwa wengi, ndivyo sasa wewe kama hakuna kitu, hiyo sikia wakisema if you have nothing to do, not do it what?
Yeah.
Kuna wakati mzee mwingine hapa Gakoromone ndiye alikuanga na TV. Sasa World Cup iki nini? Ikichezwa, kila mtu akunywe chai na hakuna kukaa na chai.
Chai.
Ukikaa na chai anakuja na anadipu nini? Vidole. Akatombeka biara mbio ili ununue chai nini? Ikifika lunch time, kwa sababu kuna mpira, unaambiwa kila mtu mvikora, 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 unafanya nini?
Unakula.
Unanunua. Sasa kwa hiyo baa, sasa lazima ununue na mimi sikunywi nini?
Kitu. Pombe.
Sasa ikakuja nikaambiwa sasa hata focus yangu mpira ikafanya nini? Nikajiuliza, what am I doing what?
Yeah.
Hapa mimi ninafanya nini? Vile nilisiniki kidogo, nikachukua baba nikafanya nini?
Kaenda.
Nikaenda. Let me tell you watu wa Mungu, njia moja ambayo mimi nimejifundisha ya kushinda dhambi ni kuondokea dhambi.
Dhambi.
Ukiwa mahali usijikaze, usifikirie hapa niko nini? Niko hapana. You be uncomfortable, then you make yourself comfortable. Alafu uzoe, nione hapo next time nifanye nini?
Zoea.
I am telling you, hao wanaokuja kuniletea siku moja nitafanya nini? Nitakunywa ama nifanye nini? Niende. Sasa inaniambia popote pale ambapo utakuwa, jiulize swali hili. Hii kitu ambayo mimi nataka kukula, tungekula na Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo niko, kwa sababu Mkristo anapokuwa mahali ambapo Yesu hawezi enda, you are
Alone.
alone. Na ukijiweka mahali ambapo God cannot save what? Hamjambo watu wa Mungu. Ama nyinyi mnaona nikiambia Mama Dani kuna mahali nimeenda, lakini ninaenda Nakuru kutafuta mpango wa nini? Katika hiyo safari ya kwenda Nakuru. Nitaomba Mungu anipatie safari njema. Ninaenda kufanya uzinifu. Bwana asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Sasa kuna mahali hata wewe Hapa hatuna nani? Hatuna Yesu. Hapa hatuna nani? Hapa sio kujidanganya, hapo hakuna nani? Niko peke yangu, I am alone. Na hapo sasa mashetani wa nani? Hapo nakumalizia mara moja. Bwana asifiwe. Sasa mahali popote ambapo uko jiulize, hapa niko na nani? Hapa niko na Yesu. Na kama uko, unajua watu wa Mungu hamjambo. Lakini nimemaliza, nimemalizika, si ndio? Sasa niseme hivi. Mungu atusaidie tukue na imani inayokuwa na matendo. Na hayo matendo mema ni Yesu atakayekuwa ndani ya nini? Aproduce nini? In other words, watu ambao Yesu wako ndani yao, they don't struggle to do good works. It is automatic akiwa ndani ya nani? Anasema ya kwamba mimi ndimi mzabibu, nyinyi ni nini? Ni matawi. Matawi akiwa ndani yao yanafanya nini? They don't force themselves to bear fruit. It's not nini? They bear fruit. Kwa hivyo tunaikemea kanisa la Ambassador, tunakemea imani ya mashetani mwaka gani? Mwaka huu. Kwa sababu tukitaka kuhubiri tutafanya nini? Tutahubiri. Tukiamua kununua nini? Shamba, tutafanya nini? Hatutasema tutanunua alafu tufanye nini? Tufunga mikono. Maana imani ya mashetani haina nafasi sana katika kanisa gani? Bwana asifiwe. Mungu atubariki. Tusimame tuombe na tunamaliza. Hakuna mambo mengine, tunatoka nje. Baba na Mungu mwema, tunakushukuru na kuliinua jina lako. Asante kwa sababu ya kuongea na wana na binti zako, ya kwamba tunahitaji imani inayofanya kazi na matendo hayo mema yanatoka kwako. Saidia kila mmoja wetu. Kanisa lako hili tunaweka mikononi mwako, wazee, wachungaji na viongozi wote, uwe pamoja na wao. Tupo hapa kwa ajili ya kuliinua jina lako. Tufanye taa na chumvi nzuri ambayo italeta ladha katika kanisa lako. Tuongoze, utukirimie rehema zako, utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Mungu awabariki.
Ni wakati wote, si siku zote, wakati wote. Kwa hivyo tunapotamatisha mahubiri ya siku ya leo, naomba tupate wimbo tunapoenda kusalimia hudumu tukienda lunch. Na tuombe. Asante Baba Mfalme kwa kuwa mwaminifu kwetu tangia ibada ilipoanza hadi wakati wa dhuhuri. Tuendapo kupumkana kwa kwenda nje kwa ajili ya chakula cha mchana, kwa pamoja nasi utuongoze sote katika kusema na kuamini. Amen. Wimbo namba 43. What? Oresta wapi? Nasema nini wimbo? Nasema nini? Oh. Tuimbe wimbo yanipasa kuwa nami, tukisonga pale mbele. Bwana wangu akiwa karibu nami, napata nguvu tele, moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda aendapo kwa yanipasa kuwa naye.